Hapa kwa ombi maalum ambalo Dr. Magufuli amesema tumpatie nafasi mzee wetu azungumze kwa niaba ya viongozi wengine.
Rais Magufuli, Rais wa Serikali ya Muungano ya Tanzania, Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Zimbabwe, Mheshimiwa Rais wa Komoro, Makamu wa Rais na viongozi wengine wote na Watanzania ambao mko hapa kwa sherehe hii. Kwanza nataka kwa niaba ya Waganda kutoa hongera kwa Rais Magufuli kwa kushinda uchaguzi.
Vipi tena?
Vile vile natoa hongera kwa chama cha CCM na kwa Watanzania wote kwa ushindi huu, tena kupata ushindi kwa amani.
Bado
Vile vile nataka kupongeza Watanzania.
kwamba kwa kupata ushindi kwa amani.
Miezi michache nyuma
Wewe
ilitangazwa kwamba Tanzania kiuchumi imeingia kwenye uchumi wa kati.
uchumi wa kati.
Nawapongeza kwa sababu mmetuwahi kidogo, lakini na sisi tuko tunakuja. Hayati mzee wetu Daniel Arap Moi alitukumbusha neno moja wakati alikuwa hai, neno la nyayo. Alikuwa anamaanisha kwamba
Unajua?
alikuwa anafuata kwenye nyayo kisiasa za marehemu Mzee Jomo Kenyatta. Kawaida sifuatilie mambo ya Tanzania hapa, lakini wakati wa uchaguzi najikuta naweka TV yenu hapa, wanaita TBC1. Naanza kutazama kuona hii uchaguzi unakwenda vipi. Nadhani sababu ni kwamba najua mwelekeo, tunasema mwelekeo, najua mwelekeo wa CCM kisiasa. Hivi vyama vingine sijui mwelekeo. Hii watu wengine wanachukua, wanafikiri ni jambo rahisi,
Bye.
Eti huu mwelekeo wa vyama vingine.
lakini
Ehe.
Afrika kufaulu
Wamempa ongee.
lazima tukumbuke hilo neno, hilo jambo la mwelekeo wa kisiasa, ideological orientation.
Nani bado hajaongea. Ndio anakuwa vipi? Rais.
Baada ya uhuru, viongozi wetu waligawanyika. Wengi viongozi wa Afrika walichukua mstari wa kuwa vibaraka wa nchi za nje.
Unaona? Anamwelekeza nani kule? Kule Bobi Wine.
Wachache wakiongozwa na Mwalimu Nyerere na wachache wengine kama Mzee Kaunda. Mwanzo walikuwa watatu tu, Mwalimu Nyerere, Mzee Kaunda na Seretse Khama.
Kwenye upande huu. Upande wa Afrika Magharibi ilikuwepo Sekou Toure, Nkrumah, Ben Bella kule juu, Gamal Abdel Nasser. Wengine wote wengi wao walikuwa
Wanakimbizwa.
hawatilie kwenye roho mambo ya Afrika. Sasa nikiwa hapa leo naona ujumbe kutoka Msumbiji huko hapa, waziri mkuu yuko hapa, mawaziri kutoka South Africa, rais kutoka Zimbabwe. Hii yote ilitokana na msimamo mnasema thabiti wa Mwalimu Nyerere na wale wachache. Kama tungefuata mstari ule mwingine wa vibaraka, hao viongozi hawangekuwa hapa. Kusini ya Afrika yote ilikuwa chini ya ukoloni. Kwa hiyo mnisamehe kuwa natazama TV yenu ya TBC1 kujua inakwendaje huko. Uchaguzi wa 2015 nilikuwa na hofu sana, imekuwaje? Lakini baadaye nikaona kuna mama moja alichaguliwa kwa kura nyingi sana, walikuwa wanasema anatoka jimbo la Ilemela. Nikasema inaonekana watu wetu bado wako huko. Safari hii niliweka tena TBC1, nikaona Hai.
Hai hai Kambole.
Haya ndiyo
Sio sehemu hai sehemu
Eh.
majimbo walitangaza kwanza. Hai, majimbo ingine Newala huko Mtwara. Nikasema basi. Sasa mwisho naona nikiangalia kwenye umati wa watu hapa, naona vijana wengi sana, lakini vijana lazima mulivi msimamo wa wazalendo ambayo walitutangulia wakiongozwa na Mwalimu Nyerere. Mambo yetu, mimi nimekuwa mfuasi wa Mwalimu miaka 57 sasa, and I have no apologies for anybody.
Maanake watu wanabadilika badilika mpaka kuna
Na mambo yetu yalikuwa manne. Jambo la kwanza, ukombozi wa Afrika yote. Ndio mnaona au viongozi wako hapa, wakina Rais Mnangagwa kutoka hii yote ni shughuli na juhudi ya
Eh.
Watu gani?
Pan-Africanist. Sijui mnasemaje kwa Pan-Africanist.
Sasa naona wanataka kumpa nani Bobi Wine.
Jambo la pili,
Yaani alivyowaponda mambo ya wanaume wanafanyika wanafanya
nimejaribu kulipata kwa Kiswahili sijapata vizuri, prosperity. Niliuliza wengine wakasema ustawi,
Prosperity ni kama mambo fulani, ubora wa kitu, yaani kuwa na mwelekeo fulani, prosperity,
wengine wakasema ubora, sijapata vizuri. Lakini
yaani uelekeo fulani.
prosperity haiwezi kutoka kwenye kuomba. Unaomba, unaomba, unaomba,
Fanisi, yani unatakiwa na neno fanisi.
hiyo sio prosperity.
Ndio maana kuna watu wanaitwa
Haiwezi kujenga prosperity.
prosper. Maana yake ni mtu mwenye maendeleo au mtu mwenye matarajio ya maendeleo.
Prosperity inatokana na uzalishaji mali
Ndio maana mtu anaitwa prosper.
ya bidhaa na huduma. Kitu kizuri kwa Afrika, wakati mwingine kulala nako ni kuzuri.
Naangalia kama
Kama mtu amelala, hata nyoka ikiingia kwenye nyumba hawezi kujua kwamba nyoka imeingia.
Unaona, anataka kuwaponda.
Lakini watu wakiamka, hii ndio shida yetu Uganda. Waganda walikuwa wamelala sana, wanakuwa kwenye mambo ya ukabila, mambo ya ubaguzi wa dini, lakini siku hizi wameanza kuamka.
Eh,
Na kwa sababu ya kuamka,
Bobi Wine ataenda kupondwa
sijui hapa Tanzania, lakini kule kwetu kwenye manyumba homesteads 100, manyumba 32 kwa 100 ndio peke yao walikuwa kwenye shughuli
za kanisa.
za kufanya pesa. Wengine wote walikuwa wanafanyia tumbo tumbo peke yake.
Yaani
32% ndio walikuwa kwenye
kwamba watu wana just aim for food,